E bwana, Ruby amemkataa Harmonize. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget like, comment na subscribe nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi ambaye nakuletea mchongo mzima kupitia Insta story yake mrembo ambaye anafanya vizuri kupitia game hii hapa ya Bongo Flava, mwanadada Ruby, mama ambaye mara zote amekuwa basi akitoa hit songs, amekuwa basi akiwa na ile sauti yake ambayo inamtoa nyoka pangoni, na pindi ambako atakuwa anaimba basi lazima utapata msisimko wa mwili, moyo wako utakuwa design kama vile unakunywa maji, ni kutokana tu na ile sauti yake tamu, ile sauti yake kali ambayo mara zote amekuwa akitumia katika uimbaji na kutengeneza basi fan base kubwa ya watu ambao wanaendelea kumfollow, watu ambao wanaendelea kumfuatilia, kumsikiliza na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa hivi anatamba na vibao vingi kama vyote mara baada tu basi ya kuweza kuachia ngoma zake hizo hapo, basi anaendelea kupata umaarufu na ustaa wa ajabu. So kupitia bwana Insta story yake aliweza kusema kwamba siku ya jana alikuwa anajisikia basi kusema ukweli kwa mtu yeyote yule ambaye ataweza basi kumuuliza maswali, kwa mtu yeyote ambaye atataka kujua kitu chochote kutoka kwake na vitu kama hivyo hapo. So baadhi ya basi ya mashabiki zake waliweza basi kupitia katika hizo peji zake, peji yake hiyo na kuweza basi kuuliza maswali. So kuna mtu mmoja basi aliweza kumuuliza ni yupi unamkubali kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. So aliweza basi kusema kwamba yeye anamkubali basi Diamond Platnumz kutokana tu na kwamba sikio halizidi kichwa kwa design fulani. So unaweza kuona kabisa amemaanisha kwamba anamkubali sana Diamond Platnumz kuliko Harmonize, ni kutokana kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kumtoa Harmonize kimziki, ni mtu ambaye alimuona Harmonize kwamba ana kitu fulani, kwamba ana sauti, kwamba anajua kuimba, yani kwamba he'll be a star. Na ndio maana basi Diamond Platnumz aliweza kumshika mkono Harmonize na kumtoa basi sehemu ambako iko chini kabisa na kumleta juu, ili basi watu wengi waweze kumfahamu, waweze kumfuatilia, waweze kutengeneza fan base, waweze kutengeneza pesa na vitu kama hivyo hapo. Na tukumbuke kwamba Harmonize alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, alikuwa akimpenda sana na alikuwa rafiki, na alikuwa ni marafiki ambao mara zote walikuwa wakishirikiana, walikuwa wakipiga picha pamoja, walikuwa wakicheza pamoja na walikuwa wakionekana wakiwa vizuri zaidi wakiwa pamoja, ni kutokana tu na ule urafiki ambao ulikuwa umeshibana, walikuwa wanaelewana sana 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 sana. Lakini mwisho siku bwana Harmonize aliweza kutoka katika record label ya WCB, nikizungumzia Wasafi, na kwenda basi kutengeneza record label yake hiyo. Lakini apart from hivyo, vitu ambavyo alibidi basi aweze kutoa kama vile pesa ya usumbufu ilikuwa ni milioni 600 ambako aliweza basi kuzitoa, na inasadikika kwamba girlfriend wake au mke wake ambaye alikuwa naye kipindi hicho hapo, nikimzungumzia mwanadada Sara, ndio mtu ambaye pekee aliweza basi kumfanikisha Harmonize basi kuweza kufanikisha kulipa hizo milioni 600. Lakini katika chini ya carpet kuna kampuni fulani via benki ambayo pia iliweza kumdhamini, iliweza basi kumpatia hizo pesa nyingi, na ndio maana basi aliweza kuwa ambassador wa hiyo benki bila kulipwa, ili kuweza basi kulipia zile fidia ambazo hiyo benki imeweza kulipa ili kuweza kutoka ndani ya WCB na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia aliweza basi kufanikiwa kutoka humu ndani ya WCB, lakini mwisho wa siku kukawa kuna maneno mengi sana kwamba Diamond Platnumz alikuwa anasema kwamba Harmonize alikuwa hajawahi kulipa fadhila, alikuwa basi ni mtu ambaye si ambaye anaweza kulipa fadhila au anaweza kusema asante na kushukuru kwa kitu ambacho ameweza kufanyiwa na mtu fulani na vitu kama hivyo hapo. Lakini baada ya basi ya Harmonize kusikia maneno basi kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na watu wengi ambao wanaendelea kuzungumza machawa na vitu kama hivyo hapo, so naye pia akaweza kujibu pigo na kusema kwamba aliweza basi kuzilipa hizo bilioni 600, kwani bado anaendelea kumsakama, kama mtu labda umefanya fadhila kwamba inabidi upewe asante, kama ndio hivyo basi na Tanzania nzima basi ingeweza basi kumwambia asante Harmonize kwa kile kitu ambacho amekifanya na vitu kama hivyo hapo. So unaweza kuona kabisa baada ya Ruby kusema kwamba anamkubali sana Diamond Platnumz ni kutokana tu na kwamba labda Diamond Platnumz he's a star and ni mtu ambaye yuko na pesa nyingi, lakini pia mwisho siku ni mtu ambaye amemchukua Harmonize kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine na kumleta hapa ambako watu wengi sasa hivi tunamfahamu, dunia sasa inamfahamu kwamba Harmonize ni mtu gani, na vitu kama hivyo hapo. So unaweza kujua kabisa siku zote mtoto hawezi kumzidi baba, kwamba baba siku zote atakuwa ni mtu ambaye ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye ameona mengi, mpaka amekuzaa, mpaka amekutengeneza, umekuwa hapo sehemu ambako ulipo. Au mama ni mtu ambaye amekuzaa, anajua uchungu wako, kwamba huwezi kumzidi yeye, siku zote tutabaki kuwa chini yake, kwamba utabaki kuwa sikio tu na huwezi kukizidi kichwa, kwa sababu kichwa ndio kimeanza alafu sikio.
Ndo ambako limemalizikia. Lakini kwa upande huo huo pia aliweza kuulizwa kwamba ni nani kati ya Diamond Platnumz na Official Alikiba kwamba wakishindanisha kupitia mziki ni nani basi ambao unamkubali zaidi. So aliweza kumsema kwamba wote, ila aliweza kujibu kwamba ni wote, ila Official Alikiba ndo sana kutokana na ile ngoma yake ya Utu na Utulivu, kwamba ni ngoma ambayo imekuwa basi akipenda zaidi, amekuwa basi akisikiliza labda tuseme let's say mara zote na vitu kama hivyo hapo, na ndio maana basi aliweza kumchagua Alikiba. Na mara nyingi basi watu wengi zaidi wakichukua basi katika ngoma ambazo maybe kufanyaga Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, most of people wanakuaga basi wanaangukia kwa upande wa Alikiba kutokana tunasema kwamba Alikiba amekuwa akitoa zile ngoma ambazo zinaishi, amekuwa akitoa sio kama mwaka mzima anaweza akatoa labda hata ngoma 5 au ngoma 6, lakini mwisho siku ngoma zile pale zimekuwa zikiendelea kuishi, zimekuwa zikiendelea basi kusikika zaidi, zimeendelea basi kufuatiliwa kutokana na tuna kwamba ametoa hit songs na vitu kama hivyo. Lakini kwa Diamond Platnumz ngoma zake zinakuwa zinasahaulika, ni kutokana tuna kwamba haifiki mwezi katoa ngoma jiwe jiwe juu juu ya jiwe, unakuta sasa mwaka mzima ukuta hata ametoa ngoma 20 30 na vitu kama hivyo. Na ndio maana basi watu wengi sana wanaangukia kwa Alikiba kuweza basi kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Alikiba amekuwa ni star ambaye mara zote anatoa hit songs, ni mtu ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa zaidi, amekuwa akitoa ngoma kali zaidi na zaidi, na ndio maana basi nampelekea mwanadada basi hata pia Ruby kuweza kusema kwamba kupitia basi wakishindanishwa Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, mtu ambaye ataweza kumchagua kupitia basi ngoma ambazo ameweza kuzifanya ni Alikiba. Na tukumbuke kwamba kipindi cha nyuma na hata sasa hivi wamekuwa basi wakiendelea basi kuwa na bifu fulani hivi, na kwamba mwanzoni kabisa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ndio bifu lao lilikuwa limeiva, bifu lao lilikuwa ni konki, bifu lao ndio lilikuwa likiendelea kufuatiliwa zaidi. Ni kutokana na hata kuna kipindi basi ilifikia Alikiba kusema kwamba eti haijui dini ya Diamond Platnumz mara tu baada ya kufika nchini Kenya, na kuweza basi kuulizwa na yeye ni lini basi ataweza kufungua mambo ya kubeti, mambo ya kutupia pesa na vitu kama hivyo. So akasema kwamba mimi dini yangu basi haiwezi kuniruhusu kuweza kufanya mambo kama hayo hapo, ni kutokana na siwezi kuruhusiwa, na kuuliza kwamba je, hujui dini ya Diamond Platnumz? Na akasema kwamba yeye haifahamu dini ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo hapo, so labda dini yake inaweza basi kumruhusu kuweza kufanya mambo ya sports betting na vitu kama hivyo hapo. So unaweza kuona kabisa kipindi cha nyuma hata sasa hivi pia kuna zile za chini chini kwamba Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao hawajawahi kupatana, na ndio maana basi tangu enzi hizo wameweza kufanya mziki huu hapa wa Bongo Flava, hamjawahi kuonaga collaboration ya watu hawa hapa wawili, na watu wengi sana wamekuwa wakisubiria collaboration ambayo itawakutanisha basi Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu wamekuwa ni mastaa, wamekuwa basi wakiendelea kutoa hit songs, lakini mwisho siku hatujawahi kuonaga hata collaboration yoyote ile ambayo wameweza kushirikishana miamba hawa hapa wawili. So hapo bwana ni alikuwa kutoka basi kwa mwanadada Ruby ambaye ameweza basi kumkataa basi Harmonize bila Diamond Platnumz, lakini pia ameweza basi kumkubali zaidi zaidi kupitia tracks msanii ambaye anafahamika kwa jina la Alikiba. Tunakuwa ni hii hapa ni 30 TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Sebastian, wakati mwingine, have a nice day.